Kikwajuni, ndugu Mheshimiwa Ali Jazira, mwakilishi wa jimbo la Kikwajuni, ndugu mwakilishi
Viti maalum vijana.
wa vijana, itifaki imezingatiwa.
Huzema wana jina kumtaja.
Nadhania kwamba leo hatuna mazungumzo makubwa zaidi ya kwamba ugawaji wa vifaa. Kwa hiyo tunamkaribisha Mheshimiwa mwakilishi hapa kwanza aanze kidogo naye kutoa machache yake ili tupate kuendelea.
Usimkaribishe.
Viva vijana, viva!
Viva!
Aluta. Asalamu alaikum. Ramadhan Karim. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Kikwajuni, naibu waziri wa fedha, Mheshimiwa Hamad Yusuf Masauni, baba yangu Nasor Salim Aljazira, kutupenda na kutuimarisha kwenye michezo sisi vijana.
Sauti kidogo.
Niwaambie hawa ndio viongozi sahihi wa jimbo la Kikwajuni, na hawa ndio wakupiganiwa, wa kuwapa moyo, wazidi kutuletea maendeleo, kuwaunga mkono katika utekelezaji wao wa ilani wa michezo, kusema kuwasemea vyema kwa wananchi wengine ambao waliobakia. Nadhani nyinyi ni mfano bora na nyinyi ni ushuhuda bora watu hawa katika utekelezaji. Waliahidi 2020 kwenye majukwaa tofauti, vijana tutakuwa na nyinyi. Nadhani hapa wanaanza ama wanaendelea. Ni vyema kuwazidi kuwaunga mkono, kuwapa moyo na kwenda kucheza mechi hizi kwa usalama na amani. Kushinda na kushindwa yote yapo kwenye mchezo. Ni muhimu tucheze mechi za kirafiki, mechi za urafiki na zenye amani. Mimi yangu hayo, niwashukuru na niwapongeze viongozi wangu wa jimbo.
Katika kuendeleza vijana wetu katika sekta ya michezo, hususan mchezo wa mpira wa miguu. Na yote mnajua kwamba mimi nimetokea katika masuala ya michezo, nilikuwa katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Mjini. Kwa hiyo ile damu ya michezo ninayo, na nimekuja katika jimbo la Kikwajuni kitokea raha leo nimemkuta mwana michezo mwingine, mzee kijana wa mipango, sio mzee, kijana wa mipango, kijana wa mipango oye! Michezo oye! Sasa yote ambayo tumeyapanga, Mheshimiwa mbunge atakuja kuyazungumza, mikakati, mipango ambayo tunayo katika kipindi hichi cha 2025. Na haya yote ni katika kuziunga mkono serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini vile vile kuiunga mkono serikali yetu ya Mapinduzi Zanzibar chini ya uongozi wa kijana wetu, mpenzi wetu, rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Rais wetu amekuwa na mikakati mikubwa sana katika kuinua na kuendeleza sekta ya michezo. Na ndio maana leo hapa ukaona kuna vilabu vikongwe vya asili ndani ya jimbo la Kikwajuni, kwa sababu serikali yetu ina mikakati kurejesha ile ari ya zamani. Kwa hivyo na sisi katika kuunga mkono tumeanza hapa na tutaendelea kuunga mkono kuhakikisha kwamba mpira au mchezo huu wa mpira wa miguu unarudi na unaendelea kwa kasi katika Zanzibar yetu na Tanzania. CCM oye! Vijana oye! Nakushukuru sana, asante sana.
Cup oye! Jimbo la Kikwajuni oye! Wa kamati ya mashindano haya ya Masauni Jazira Cup, viongozi wa timu hizi, viongozi wa timu kubwa zenye historia kubwa katika nchi hii ambazo zipo ndani ya jimbo la Kikwajuni, mabibi na mabwana, asalamu alaykum. Kweli leo sisi kwa kuhutubia, lakini kuna jambo moja niliseme kwamba kadri ya miaka inavyokwenda tumekuwa tukifanya mabadiliko, au siku hizi kuna lugha inasema maboresho ya ligi yetu hii ili iweze kuwa nzuri zaidi. Ukiangalia ligi ya mwaka jana sio mwaka juzi, ya mwaka juzi sio mwaka uliofuata. Kwa na mwaka huu tumekuja kivengine, na kauli mbiu yetu safari hii tunasema ya kale ni dhahabu. Ni tafsiri yake? Tafsiri yake ni kwamba tumeamua kurejesha historia ya soka katika jimbo la Kikwajuni au Zanzibar. Tunaposema historia ya soka Zanzibar, maana yake tunamaanisha jimbo la Kikwajuni.
Sasa katika mchezo ambao unapendwa na watu wengi zaidi wa mpira wa miguu, timu kubwa nyingi zimejenga heshima ya nchi hii zimetokea jimbo hili. Bahati mbaya nyingine zimekufa. Na mimi nakumbuka kipindi timu hizi zilivyokuwa hai, hamasa ya michezo Zanzibar ilikuwa kubwa zaidi ya ilivyo sasa hivi. Hauna sema uongo jamani? Viongozi na wachezaji wapo hapa, na mimi nitaomba mseme chochote. Kwa hiyo tumeona safari hii utaratibu wa timu zetu hizi ambazo zinatoka jimbo hili, na timu hizi tumekuwa tukiweka utaratibu wa kuzichagua kila shehia. Jimbo hili tuna shehia 10. Kwa kila shehia tunatoa timu mbili katika shehia zetu 10. Utaratibu utakuwa ni ule ule wa timu zile zile, vijana wale wale. Lakini tunawashukuru sana viongozi wa timu hizi kubwa za nchi hii kwa kukubali kutusaidia kuongeza hamasa na historia katika jimbo hili, katika ligi yetu hii, kwa kukubali kutumia timu zao katika mashindano haya. Kwa hiyo safari hii tunatafuta timu zile kubwa ambazo zinatokea maeneo hayo ndio zitakuwa zinatumia majina yale, watashirikiana. Kwa timu zitakazoshiriki ni timu zile kubwa. Kikwajuni Bondeni mnafahamu timu kubwa, mnazijua nyinyi. Moja katika timu ambayo imejenga heshima kubwa katika nchi hii, klabu yao ilikuwa jengo hili hapa, si ndio jamani? Mnajua vijana kama Small Simba ilikuwa klabu yao jengo hili. Kwa hiyo Small Simba itawakilisha Kikwajuni Bondeni. Kwa mfano shehia ya Vuga, mnajua timu ilikuwa inaitwa Nur, mnafahamu nyinyi? Mnafahamu eh? Kwa hiyo kuna timu inaitwa Nur na Shangani zitatoka kule. Kwa mfano tukizungumza Miembeni, Miembeni tunashukuru Miembeni Sports Club iko mpaka leo. Nawapongeza sana kwa kuendelea kuilea mpaka sasa hivi. Lakini mnajua kuna timu ilikuwa inaitwa Black Fighters. Mnafahamu hivyo? Mnafahamu eh? Sasa mifano iko mingi, kuna timu ya Ujamaa, kuna timu ya Mwembeladu, kuna timu kule inaitwa Star Soccer, timu iliyocheza mimi kama mnaijua inaitwa Harambee Stars. Ilikuwa pale jumba namba 5. Mnaifahamu hiyo? Mimi nilikuwa ndo midfield wao pale. Nagawa mapande kama Steven Gerrard. Kwa hiyo tunasema tunaomba viongozi hao waasisi waje waseme kitu. Tuandae vipindi, waandishi wa habari mmekuja, waandalieni vipindi hawa. Na washiriki katika mashindano yote waje waseme tulikuwaje, tulikosea nini, na nini vijana sasa hivi mfanye ili heshima ya soka Zanzibar iweze kuimarika. Zanzibar tuna vipaji vikubwa. Ligi hii nyinyi mnajua kuna wachezaji wengi wakubwa ambao sasa hivi wanacheza timu kubwa kubwa, wamecheza ligi ya Masauni. Madidi Matikitaka ile beki wa Yanga anaitwa nani? Ninja. Fei Toto wote wamecheza hapa. Si ndio? Kwa hii ligi sio mchezo mchezo hii. Hii ligi ya Masauni and Jazira Cup ni ligi moja kubwa sana sasa hivi. Kwa ligi hii tunataka tuitumie kama ni dirisha au mlango wa kupita vijana wetu kwenda kuonekana, waweze kupata timu kubwa, waweze kupata fursa ya ajira kupitia soka.
Ndugu zangu kina Bulakati Juma, kina Hamis Kibonye, kina Captain Fadhil, Juma Mambi na wengineo. Tayari tushaform uongozi kamili ambao wa kuanza Small Simba. Na hivi tunavyokuambia kwamba hivi sasa hivi tayari tumeshaanza mazoezi na tumefungua mpaka timu academy ambayo ya watoto wadogo. Ukija Mnazi Mmoja pale uwanja wa Small Simba ule utaona moja kwa moja. Sasa ninachokiomba mimi, ili jimbo letu kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge kwamba hapa ndo kitovu cha michezo ndani ya jimbo hili. Wasiofahamu, wasioelewa kwamba jimbo hili lilikuwa na timu za Central, kama sitokosea zilikuwa 6. Kulikuwa kuna Nyuki, kulikuwa kuna Everton, kulikuwa kuna Madison, kulikuwa kuna Small Simba. Unaona bwana, tulikuwa tuna timu zetu za Spurs ambao washangani, tulikuwa tunafanya ligi yetu ndani ya jimbo. Kwa hivyo Kikwajuni ni kimoja kitovu cha michezo katika nchi. Sasa ili kuweza kuinua Small Simba tukasema tuingie katika mashindano haya tulete changamoto. Na sisi tumeingia Small Simba kwamba ni uongozi kamili ambao utashiriki ili na wenzetu vilabu vingine ili waone mfano mwakani na wao Wajichomoze, zitoke katika timu hizi hapa katika jimbo la Kikwajuni, zitoke timu tatu au nne katika ngazi ya Premier. Kwa hivyo mimi sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, isipokuwa ombi langu kwamba nasema kwamba na sisi tunaomba kama Small Simba tuishiriki katika mashindano haya kuleta changamoto za michezo hii inshallah ndani ya jimbo. Asante sana.
Zungu njoo.